Jiandaa.
Nilikuwa namalizia hapa vyombo afu tuondoke.
Mimi njaa inauma bwana, umenikurupua kumbe hata hujajiandaa bado.
Chukua hicho kikombe kunywa chai afu mambo mengine yatafuata. Unapenda kulalamika sana.
Haya ndo mambo sasa. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaanzia wapi?
Nitoka hapa ndugu yangu cha kwanza sokoni afu mambo mengine yatafuata. Je, nikachelewa basi bure kwanza hapo. Alafu nimekumbuka kitu. Naomba kitu hichi kimoja. Naomba wewe unakuja mara kwa mara kumwangalia huyu mtoto. Si unajua tena yuko peke yake.
Ayo, sijali anti. Kwani yeye ameshaondoka?
Aondoke ndio wapi? Yupo ndani huko kalala.
Kwa kweli haya ndo madhara. Kuangalia season mpaka saa 8.
Ndugu yangu, mimi nimeongea mpaka nimechoka. Kwa huyu mtoto.
Ndo mwanao tena utafanyaje? Itabidi hata kwa mwamsho. Kuna nini? Halo. Nzuri. Sijajua kwa maana sijaenda kule nina wiki. Kwani yeye hapatikani kabisa? Siku ya tatu? Huu mtihani sasa. Basi sawa, nitajitahidi kwenda kumwangalia. Sawa, na kwako pia. Siku ya tatu. Halo. Poa.
Fresh tu. Nishadandia chuma hapa. Kama tusipolala njiani usiku sana na mimi nitakuwa hapa.
Sawa, nakutakia safari njema, ufike salama.
Okay, hamna noma mzee.
Antiana. Salama tusijue. Ah, usijali nitakujulisha. Ah, sawa. Ah. Mawenge! Wapi njoo? Sasa chukua hizi spana kaniwekee kwenye toolbox pale. Au vipi? Eh, Mwamba. Wapi hiyo? Ah, sasa takupitia basi baadaye tuenzetu mkungu. Eh, basi poa. Hapo. Eh, halo. Safi tu. Eh, ndo anaelekea huko. Sawa, usijali. Ah. Wewe vipi Mwamba?
Safi.
Freshi.
Good. Vipi chombo ushamkabidhi mwenyewe?
Ah. Cha mtu mavi mwanangu. Tuanze.
Tafute ya kwetu bwana.
Vipi kuhusu Eliza?
Amekuwa na tabia za ovyo. Yaani nilitamani kurejeana naye kwa ajili ya mtoto, lakini amekuwa mlevi sana. Na kila nilipozungumza naye alikuwa anaongea mambo ya kijinga tu. Hajabadilika bado. Na pia nilitegemea mabadiliko makubwa kutoka kwake, lakini haijawa hivyo.
Sasa kama amekuwa mlevi, itafuta mwanamke mwingine.
Ya, uko sahihi. Ila nilisubiri kwa kutambua kwamba atatambua makosa yake na kujifunza. Lakini imekuwa kinyume chake. Nilitegemea mabadiliko makubwa sana kutoka kwake, lakini haijawa hivyo.
Unajua kuna mwanamke wa fashion na mwanamke wa maisha. Eliza ni mwanamke wa fashion na sio mwanamke wa malengo, hakufai, achana naye. Huku sio.
Kama huyu angekuwepo ndani, anafungaga mlango na komeo. Lakini komeo sijafungwa.
Basi huenda yuko ndani, hebu tukamcheki.